Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwanza congratulations kwako pamoja na mke wako, mpenzi wako. Asante pia kwa Watanzania na wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hii ambayo ni muhimu. Mimi ndio mzazi Willy Tuva, mlezi wa vipaji Afrika Mashariki. Nafurahi kwamba leo pia nimekuja hapa kushiriki kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hivyo hongera kwako na natakia kila la heri katika mahusiano yenu. Asante.
Asante Starborn, Mali TZ yupo? Starborn, Mali TZ yupo? Musa Ali, huyu anaitwa Musa Ali, ni mzazi wangu pia mlezi wangu. Yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kunipokea mimi kama kijana. Alikuwa na ofisi yake pale Makumbusho, alikuwa na studio. Aliposikia mimi naandika andika nyimbo, akasema hebu mtafuteni huyu kijana. Nikafika kwenye studio yake, akaniambia najua unapata changamoto na ninavyosikiliza unavyoandikia watu, unajua kwamba una uwezo pia wa kuimba, kwa sababu tumesikia kwamba ukiwa unaandika unatengeneza melodies kabisa. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akanikaribisha kwenye studio yake, nikawa na rekodi bure pale. So baada ya hapo ndo safari ya maisha yangu ikaendelea, na nakumbuka yeye ndo mtu wa kwanza mimi kunilipia kodi ya nyumba. Nakumbuka nyumba yangu ya kwanza nilikuwa nakaa Sinza, nilipia kodi kwa mwezi laki, nikawa nakaa pale. Baada ya hapo nashukuru niliweza mwenyewe kunyanyuka na kujilipia mwenyewe kodi na vitu vingine. Lakini safari ya Marioo nimepita kwa watu wengi, ikiwemo huyu hapa mzee wangu anaitwa Musa Ali aka Mali TV, na namshukuru sana na nafurahi kwamba leo amekuja kujumuika na sisi kwenye keki yetu. Jamani, huyu ndo Mali TV, geukia kule kamera zikuona, umefanya kitu kikubwa sana mzee wangu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi niliyopewa. Nadhani kwangu mimi ni furaha sana kumwona Marioo amefika katika hatua hii. Wakati naonana naye Marioo alikuwa bado kijana mdogo sana, na ni kijana ambaye ana talent, lakini kuacha talent, Marioo ana nidhamu ya hali ya juu sana. Nadhani hilo ndio lilomsaidia kufika mpaka leo amefika hapo. Kitu ambacho namwombea Mungu kila siku na namwambia aendelee kuweka juhudi katika kazi zake kila siku ambazo naona anafanya, na tumwombee tu. Naamini ni mmoja ya wasanii ambao wamepeperusha vizuri sana bendera ya nchi yetu. Nadhani hayo ni machache. Asante.
Karibu sana. Thank you so much. All right, wageni waalikwa, kwa wale ambao hatuna taarifa, binti yetu Amara ni balozi wa moja ya makampuni makubwa sana hapa nchini, na kampuni hii hapa ni Yummy Yummy Diapers. Tafadhali Yummy Yummy Diapers, popote pale mlipo, tunaomba hapa mbele kwa ajili ya keki na tumalize zawadi zetu kabisa. Yummy Yummy Diapers, karibuni. DJ Domi, Yummy Yummy Diapers on stage.
Yummy Yummy Diapers. Naomba mwakilishi.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Eh bana, mmepoa sana. Mambo vipi? Kwa jina naitwa Wito Peter, ni digital manager wa Yami Yami, lakini pia ni MC Kalipitas. Unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa kupitia jina la MC Kalipitas. Usiku wa leo tunatoa shukrani nyingi sana kwa kitu kinachofanyika mbele yetu hapa. Ni kitu kikubwa sana ambacho tumeona kwa namna moja au nyingine lazima Yami Yami iende mjini, japokuwa tayari ilikuwa ishakuwa mjini, lakini hii ni mileage kubwa sana kwetu. Hongera sana Paula, hongera sana my brother Mario. Na tunajua kwenye swala zima la malezi kitu kinachoitwa diaper ni lazima kiwepo, au vipi eh? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kufanya engagement kubwa, sio hapa tu, tayari dada yetu amekuwa ni ambassador wa Yami Yami. Lakini sio hivyo tu, naweza nikasema kwamba product hizi zinapatikana katika pack kama inavyoonekana hapa hii, lakini pia tuna wipes kama unavyoweza kuziona, na kuna toleo jipya ambalo ameshika brand ambassador mwingine ambaye ni Lisa, unaweza ukaiona hapo katika mfumo wa, tunasema mfumo wa chupi, unaweza kumvalisha mtoto wako, lakini katika mfumo wa kufunga unaweza kumvalisha mtoto wako, lakini pia tuna adult pants zinapatikana kwa wingi sana. Nisichukue muda wenu mwingi, lakini wale wote ambao wanataka kwa mawakala wanaweza wakatupigia namba za simu tutatoa baadaye, lakini pia mnaweza mkaingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ya Yami Yami Diapers ili muweze kupata huduma kamili ya Yami Yami. Lakini pia leo tuna bonge moja la surprise. Wale watu wote ambao wameweza kufika mahali hapa, mtachukua zawadi ziko pale, kila mtu anaweza kaondoka na kifurushi chake. Njoo na size ya mtoto wako, kama ni small, kama ni large, tuna mpaka XX5 large. Na kama una mzazi ambaye anahitaji kutumia adult pants, unaweza kutuambia tukakupatia usiku wa leo. Thanks so very much kwa kuhudhuria katika tukio hili la kitaifa East Africa. Asante sana.
Alright, tunakabidhi zawadi Yummy Yummy Diaper. Dummy.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.